Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi ambapo baadhi ya wakazi wa Watamu kutoka hapa kaunti ya Kilifi wanalalama kwamba hawana imani na idara ya polisi katika eneo hili na kuitaka Wizara ya Usalama wa Ndani hapa nchini kuhakikisha kwamba inachukua hatua za dharura kuhusiana na swala hili.
Katika sel tulikuwa wanaume 57 na sel ingine ilikuwa na wanawake 16 katika sel ndogo. Hapo tumekaa kuanzia Wednesday mpaka leo Tuesday morning ndio tukatoka hapo.
Sasa tulijiuliza kuna sheria gani ya Kenya mtu ashikwe bila kujua kwa nini? Kwa sababu tunavyojua sheria ina mtu akija kushika awe na arresting of a warrant, akuoneshe akuchukue.
Kulingana na wakazi hao basi ni kwamba maafisa wa usalama katika eneo hili baadhi yao hutumika vibaya na baadhi ya mabwenyenye katika eneo hili, hivyo basi kutatiza hali ya utalii hususan katika eneo la Watamu na kuitaka idara husika kuchukulia swala hili kwa dharura.
Ninachohisi ni kwamba serikali na polisi ambao wako hapa Malindi wanatumika vibaya.
Asubuhi nilikuwa nimeenda kazi, nikashikwa na askari, nikapelekwa Watamu station. Kufika hapo nikakalishwa mpaka saa 10. Ilipofika saa 10 nikaenda nikauliza askari wanisaidie kama naweza pata mtoto wangu ninyonyeshe. Ilishindikana kabisa mpaka sasa.
These individuals were taken to the police station. No charges were preferred against them. Nobody told them why they were arrested. And they were bundled up together in cells, men and women, male and female, in the same cells. You really quite sympathize with these people. We are going to file a petition against the DCIO himself. We are going to file a petition against Isaac Rodrot, who is supposedly the complainant, who kept on pushing that people should be unlawfully incarcerated. And we are going to make a petition against the DPP himself.
We should never have had this arrest and people being detained if the system in Malindi was working.
I hope I can find some of the in the government who have got a little bit of brain that they cannot give a permission to this sort of criminals destroy the country.
Hata hivyo, kinara polisi wilayani Malindi Vitalis Otieno amesisitiza kwamba wako na uhusiano mwema baina ya idara yake na wananchi. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.